Mwezi uliokamilika kwa umbo na nuru yake, lakini uwanja wa Azam Complex kwa wenye nuru ambayo inaangazia, lakini pia unatawaliwa na burudani ya ligi kuu ya NBC, lakini pia anaiona yule ambaye anatumia Azam Max app na simu yake ya kiganjani popote pale yalipo, ya burudani kwa wote. Lakini wachezaji watano walioanza katika mchezo uliopita wakiingia kikosini, Yao Kouassi, Dickson Job, JKT Tanzania baada ya kushinda bao 1-0 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Dakika 90 za mchezo huu zitaamua nani akae nafasi gani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Akipanga ukuta wake vizuri, wakati Stephane Aziz Ki anaucheza mpira moja ndani huko. Kosa Baka Hassan Nasor Maulid. Achezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Maxi Mpia Nzengeli amepita akienda zake akawekwa chini, ni free kick. Kadi ya njano kwa Hassan, anawacha kwa Mudathir Yahya Bas, ni kwa cross ndani, Kennedy John Mwanda uliotoka kwenye kichwa cha Kenedy Musonda amewekewa tena na Max Nzengeli, inawekwa ndani kwa Hafiz Konkoni, wanakaa imara bado, lakini Aziz Ki walijichangana JKT Tanzania, akauchapa Aziz Ki lakini ukakataa kwenda zilipo nyavu. Yao Kouassi, mwamuzi asema hakuna handball, foul. Mchezo ndivyo sivyo. Hassan Saleh Dilunga Wamaka Edwards ilionekana kwenda katika mpira. Aucho Edward Songo anaunyaka Djigui Diarra, anafikisha pasi kwa Nickson Kibabage, hakuna foul, ni fair challenge. Akimwona yuko chini Nickson Kibabage katika challenge ambayo mwamuzi Ahmed Arajiga alisema ni fair challenge. Djigui Diarra, Kenedy Musonda ameucheza mbele, ni Hafiz Konkoni sasa anachezewa foul Hafiz Konkoni, na mwamuzi anaingia mfukoni na kutoa kadi ya njano akimwonyesha Edson Katanga. Alijitoa sadaka Edson Katanga kumdhibiti Hafiz Konkoni. Aucho katika deep freezer. Stephane Aziz Ki, foul. Mechi ngumu ya NBC Premier League. Stephane Aziz Ki kula ushibe, lakini usiweke ahadi kwamba hautakula tena. Sifia makipa wako, lakini ikiwa ni kabla hawajakutana na Stephane Aziz Ki.
Mchezaji jezi namba 10 Stefan Aziz Ki.
Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans kwa kutumia mpira wa kutenga, na ndio mpira wa mwisho katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikianzisha dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo wa NBC Premier League.
Yanga 1 JKT 0. Kwanza zinamalizika.
Ameutoa tena JKT Tanzania, Sixtus Robert Sabilo. Sabilo na mwendo analala uzuri na kucheza mpira Ibrahim Abdullah Bacca na kuchezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa JKT. Muda ameitamaliza pasi kwa Nickson Kibabage. Wow! Kenedy Musonda anazifumania zilipo nyavu za JKT Tanzania na anafika walipo mashabiki wa Young Africans na furaha yao. Mguu wake wa kulia haukufanya kosa, ukautekenya mpira na ukafika zilipokuwa nyavu za JKT Tanzania. Kwenye makwapa ya John Mwanda ulipita mpira na kwenye nyavu za JKT Tanzania ukatuama mpira. Yanga wakiandika goli la pili. Mudathir anafinya mtu Stephane Aziz Ki. Kona. Stephane Aziz Ki. Max Nzengeli. Mudathir ameususa, Aziz Ki ameutenga.
Ameususa tena Kenedy Musonda. Yao Kouassi anaocheza ndani, Clement Yao Kouassi Otwala. Can you believe this? Kama ulijua anajua kukaba tu, basi ondoa hayo mawazo. Yao Kouassi yapo mengi anaweza kuyafanya. John Mwanda alichouona ni kushuhudia mpira ukizama katika kamba. Yao Kouassi mwite jeshi anaandika goli la tatu. Umepita ule mpira 6 to Sabilo, lazimisha mpira ndani huko, anakataa Djigui Diarra kwa kupangua. Dickson Job, pasi nzuri sana kwa Mudathir Yahya Bas, inapenyezwa tena kwa Clement Mzize, lakini mpira wa Clement Mzize ulipishana na milingoti ya goli. Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli, popote pale ulipo hebu chomekea, popote pale ulipo hebu chomekea, lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Max Nzengeli. Mguu ni ule ule wa kulia, balani lile lile, namba ni ile ile 7 mgongoni, jina ni lile lile la Max Nzengeli. Yao Kouassi, Yao anaekewa tena, Yao Kouassi, Nzengeli! Kilichobadilika ni tarehe, labda na mpinzani. Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuwa mtu hatari. Yao na Maxi waliomba na milango ya JKT ikafunguka. Yanga 5, rudia tena, Yanga 5 JKT 0. Zize kona. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Dakika nyingine 90 za vijana wa Engineer Hersi Said kufurahi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yanga Sports Club 5, JKT Tanzania 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.